Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simon fi alkanisati, ana mudarisu fi lughati arabia, hibna tatalamu lugha arabia. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni Libe TZ Learning Desk toka mvuvumoni mwa ziwa Tanganyika. Moja kwa moja tunaendelea na maneno ambayo ya Kikristo yaliyokuwepo kabla hata ya Uislamu katika ulimwengu wa Warabu, yani katika lugha ya Kiarabu kama unavyoona kabisa moja kwa moja. Ili uweze kufanikisha service hii, tunakuomba uchangie na utume M-Pesa katika namba hii 0752 87 55 43 ili tuweze kuendeleza huduma hizi. Subscribe, share, comment ili tuweze kuwa pamoja. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Moja kwa moja tunatumia maneno, tutaenda kuangalia maneno 10 ambayo Wakristo wamekuwa wakiyatumia tangu na tangu, zama na zama. Kwa hiyo subscribe, ushare, ucomment, ulike ili mambo yaweze kuwa mazuri. Neno la kwanza ni Urasalim, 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 Urasalim. Hii Urasalim ni Yerusalemu. Urasalim, Urasalim ni mji wa Yerusalemu. Yerusalemu. Neno la pili ni Yesu Almasih. Yesu Almasih. Yesu Almasih maana yake ni Yesu Kristo ama Yesu Masiha. Kwa hiyo tumeona neno la kwanza ni Yerusalem. Yerusalem ndio Yerusalemu kwa Kiarabu. Yerusalem, Yerusalem, Yerusalem au Yerusalem. Halafu kuna Yesu Almasih. Yesu Almasih. Yesu Almasih ni Yesu Kristo, Yesu Masiha ndio maana yake. Kwa hiyo Wakristo Waarabu wanatumia maneno haya ambayo ni ya Kiarabu ya lugha yao kueleza imani yao. Kwa hiyo Yesu Almasih ni Yesu Masiha au Yesu Kristo. Kristo, Christos, mpakwa mafuta. Christos. Kwa hiyo Yesu Almasih, Almasih ndio Yesu Kristo. Namba tatu tunaona neno Aljumatul Hazina. Aljumatul Hazina, Aljumatul Hazina, Aljumatul Hazina. Hii ni Ijumaa Kuu. Wakati fulani Wakristo Waarabu wanamaanisha kwamba ni Ijumaa ya huzuni. Ijumaa ya huzuni ndio hii hazina, hazina, hazina. Aljumatul Hazina ni Ijumaa Kuu au Ijumaa ya huzuni au Ijumaa kubwa wakati fulani. Neno jingine la Kikristo, Wakristo wa karne ya kwanza, hapa unapozungumzia miaka 100 na kuendelea mpaka miaka 569, hapa maana yake kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wakristo waliweza kutumia lugha ya Kiarabu na wanaendelea kutumia Kiarabu kama tulivyosema. Kuna Misri Waarabu wanaongea Kiarabu, wapo Wakristo. Kuna Lebanoni, kuna Wakristo wengi. Alafu kuna Jordan, kuna Wakristo wengi. Kuna Syria, Suria, kuna Uturuki wakati huo, kuna Iraq, kuna Palestina. Palestina wapo Waarabu wengi wa Kristo ukilinganisha hata na kule ambako Yesu amezaliwa kule Yerusalemu au tuseme Israeli kwa ujumla. Kwa hiyo Palestina wapo Waarabu na ni Waarabu wa Kristo wapo, kuna Waarabu Waislamu ni wazi. Kwa hiyo kuna neno Yahuda al-Ishariut. Yahuda al-Ishariut, huyu ni Yuda Iskariote. Yuda Iskariote, Yahuda al-Ishariuti, Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo anaitwa Yahuda, Yahuda Isharioti, Yahuda Isharioti, Yahuda al-Isharioti ndio Yuda Iskariota. Alafu kuna jina hili Yohana, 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 mwinjili Yohana ndiyo Yohana. Waarabu wanamuita Yohana Yahaya. Kwa hiyo hizi ndizo tofauti kwa Waarabu Waislamu. Kwa hiyo Wakristo Yohana wanamuita Yohana, Yohana. Waislamu wanamuita Yahaya, Yahaya. Kwa hiyo ili kutofautisha, Wakristo Waarabu wanamuita Yohana Yohana, Waislamu Waarabu wanamuita Yohana Yahaya, Yahaya. Alafu kuna neno jingine la Kiarabu ambalo linatumika na Waarabu wa Kristo ni tuseme Zaburi. Japo Zaburi kwa Waislamu wanatambua kabisa na sisi Wakristo tunatambua na Waarabu wa Kristo wanatambua kwamba Zaburi ni kitabu kitakatifu alichofunuliwa na Mungu, kilichofunuliwa na Mungu kwa Daudi, Daudi, ndio Kiarabu Daudi, Dawid Kiebrania, Daud Kiarabu, Dawid Kiebrania. Kwa hiyo Zaburi ni kweli ni kitabu ambacho Daudi ametunga Zaburi zile, lakini ili kutofautisha uelewa wa Wakristo, Waarabu wa Kristo na Waarabu Waislamu, Wakristo Zaburi wanaitumia mara nyingi mazamiri, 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 sio muzamiri, mazamiri, mazamiri. Kwa hiyo Waislamu mara nyingi wanatumia neno Zaburi. Sisi huku kwa Kiswahili tunatumia neno Zaburi kama Zaburi tu kwa Wakristo, kwa Waislamu, lakini Waarabu Wakristo ili kutofautisha na uelewa au understanding ya Waarabu wa Kiislamu, Zaburi wanaita mazamiri, mazamiri. Namba 8 tunaingia neno Nasira, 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 Nasira. Neno Nasira ni maanake ni Nazareti aliko kulia Yesu Kristo. Nasira, Nasirani. Kwa hiyo ukisema Nasiran, Nasirani ni Mnazareti, Nasiran, Mnazareti au Mnazarayo. Kwa hiyo Yesu Almasih Naslan li, Yesu Kristo alikuwa Mnazareti kwa Kiarabu. Yesu Almasih Naslan li, Yesu Kristo ni Mnazareti. Kwa hiyo Nasira, kuna majina watoto wa kike wanaitwa majina Nasira. Ukiitwa Nasira ujue wamekuita Nazareti. Nazareti ni mji ambao Yesu Kristo alikulia. Nasiran ni Mnazareti yani. Alafu kuna neno Masih. Masih ndio Masiha. Masih, Masih, Masih ndio Masiha. Mpako wa mafuta Masih, Masaya, Masaya, Masih. Kwa hiyo Masih ndio Masiha. Kwa hiyo ndio maana sasa Yesu al-Masih, Yesu al-Masih, Yesu Kristo. Masih ndio Masiha, ndiye Kristo. Kristo. Neno la mwisho ni namba 10, ni salibu. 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 Salibu ni msalaba. Salibu. Salibu, msalaba. Ahlan wa sahlan, subscribe channel hii na unaweza ukatuchangia chochote kwa maendeleo ya channel hii ambayo inafundisha lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili, lakini na lugha nyingine pia tuna program nazo hizo. Unaweza ukachangia kwa kutuma M-Pesa yako 0752 87 55 43 M-Pesa, ili tuweze kuendelea na huduma hivi vizuri, kwa sababu zote ni gharama. Itaandika Simoni Liberio au Simon Liberio. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simoni fi alkanisat, ana mudarisu fi lughati arabia, uhibna tatalamu lugha arabia ana walakin alhadha waqti ana talib fi miha yakubu filistiniya wa Sheikh Alawiye min Nigeria. Ahlan wa sahlan, mashallah mashallah mashallah. Suritu libirikaika, suritu libirikaiki, suritu libirikaikum.
Shukran jazilan, shukrani wa anta, shukrani wa anti, shukrani wa antum. Ilalika maasalama. Karibu sana, uendelee na vipindi hivi, subscribe, share. Tulikuwa tunatazama maneno ambayo Wakristo Waarabu tangu na tangu katika miaka ya 100 baada ya Kristo na mpaka mwaka 569 hapa Uislamu haukuwepo bado. Wakristo walikuwa bado wanaweza wakawa walikuwa na maneno yao na lugha ya Kiarabu imekuwepo tangu na tangu miaka zaidi ya 5000 hivi Kiarabu kimekuwepo bado. Kwa hiyo Wakristo Waarabu wamekuwa wakitumia lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu sio lugha ya Kiislamu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa Kiarabu na Kiislamu. Kiislamu ni somo linalohusu dini ya Kiislamu. Kiarabu ni lugha tu kama lugha ya Kiswahili, lugha ya Kimakonde, lugha ya Kifaransa, isipokuwa kuna kitu kinachoitwa Qur'ani. Qur'ani ni al-Kalim kitabu fi ala kwamba Qur'ani ni kitabu kitakatifu ambacho Waislamu, sisi Wakristo tunaweza tusiamini, ila Waislamu ni imani yao. Waislamu huamini kwamba ni kitabu kilichotoka mbinguni kikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia malaikati Jibrili ambaye ni malaika Gabrieli, na Mtume Muhammad akaambiwa ikra, akariri na akakipokea kitabu hicho. Sasa kwa nini lugha ya Kiarabu inahusianishwa sana na Waislamu? Yaani ukizungumza kwa mfano ukiwaambia mashallah, ukisema mashallah watasema Father Liberio anaongea Kiarabu, anaongea Kiislamu. Ni kwamba lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ya mawasiliano katika liturujia na ibada zote katika dini ya Kiislamu. Na zaidi ya yote katika misingi na maelekezo ya dini ya Kiislamu wanaambiwa kwamba sala zote, na wanaelekezwa na wanalazimishwa, kwa kweli ni sheria kwamba imamu au shehe yeyote anayesalisha ajitahidi kutumia lugha ya Kiarabu anapokuwa anasali katika jamii au jamaa kwenye ibada zile official. Na zaidi ya yote, labda kama una sala yako binafsi unaweza ukaisali kwa lugha ya kawaida, lugha nyingine, lakini lugha ya mawasiliano ya Waislamu na Mungu ambaye ni ala ni lugha ya Kiarabu. Ndio maana lugha ya Kiarabu ina namna yake. Ni kama vile Wakristo wa Katoliki wakati tunatumia Kilatini, ilikuwa ni ngumu sana watu kuchange kutoka lugha ya Kilatini kuja Kiswahili. Waamini wale wazee wa miaka ile waliona kama wakitumia lugha ya Kiswahili kama Mungu hasikii. Ndio hivyo hivyo kwa jamii ya Kiislamu, asiposali kwa Kiarabu anaona ni kama Mungu kabisa hasikii, kwa sababu anaona lugha adhimu, lugha ambayo ni takatifu na lugha ambayo ipo kwenye maandiko matakatifu yao ya Qur'an, Al-Karim Qur'an, ni lugha ya Kiarabu. Ndio maana Waislamu basi wanapropagate kutumia lugha ya Kiarabu. Basi mimi nafanya utafiti wa miaka 30 juu ya lugha Arabia, alafu Islamia, dini kama dini ya Kiislamu, utamaduni wa Waarabu, alafu na utafiti wa lugha nyingine 9: Kiswahili, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano, Kigiriki, Kiebrania. Somo linalokuja tutaona maneno ambayo ni ya Kiarabu yanayofanana na Kiebrania. Ahlan wa sahlan, mashallah mashallah. Basi tuko pamoja, asante sana kwa kutazama video hii.